Shalom mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV popote pale ulipo, karibu katika kipindi cha Gospel Plus. Ni kipindi mahususi kabisa ambacho kinakuletea habari mbalimbali za nyimbo za Injili, za waimbaji wa Injili na mambo mengine ambayo yanaendelea ulimwenguni yanayohusu Injili. Mimi naitwa Imani Michael, niko na Enoch Kio, nyuma ya kamera yuko MC Tony. Kikubwa leo tunazungumzia hapa mtazamaji ni kuhusiana na tukio ambalo limetupata Watanzania, tasnia nzima ya gospel ya Injili Tanzania tumepata pigo kubwa sana ya kuondokewa na mwimbaji mkubwa hapa Tanzania ambaye alikuwa anatokea katika kundi la Zabron Singer ambaye anafahamika kwa jina la Marco Joseph ambaye amepoteza maisha huku akiwa alikuwa anaendelea na shughuli zake za kumwimbia Bwana, za kufikisha Injili pahala ambapo panatakiwa kufika, lakini alipokuwa nchini Kenya alianza kujisikia vibaya na baadaye alirudishwa katika hospitali ya Bugando pale Mwanza, na ndipo alipozidiwa na baadaye kupelekwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili na umauti ulimkuta hapo.
Zabron Singers.
Sasa tumejaribu kuzungumza na ndugu wa marehemu na kundi zima la Zabron Singer kwa ajili ya kupata taarifa zaidi kwamba kipi ambacho kinaendelea, kwamba marehemu atahifadhiwa wapi, na vitu vingine kama hivyo. Na sisi kama Huduma ya Ukombozi tunazidi kutoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki ambao wameumizwa na tukio hili ama wameumizwa na kifo cha mwimbaji huyu mkubwa kabisa kutoka katika kundi la Zabron Singer. Niko hapa na Enoki, labda tu atupe ratiba kwa jinsi ambavyo tumezungumza na watu wa karibu wa kundi lile juu ya utaratibu wa mazishi ya ndugu yetu mwimbaji Marco Joseph. Enoki, karibu.
Asante sana mtangazaji mwenzangu.
Ndio.
Kwa kweli kifo cha Marco kimeniumiza kwa sehemu fulani, kwa sababu nakumbuka ni miaka miwili imepita tangu kuonana na Marco maeneo ya Leganga wakati wanakwenda kushuti nyimbo yao.
Ndio. Ndio.
Kupata taarifa hizi nilikuwa natembelea mitandao ya kijamii kwa kiasi kikubwa sana.
Ndio.
Kwa kweli nimejisikia vibaya kwa sababu pia ni mtu ambaye tulitembea pamoja, tulipanda pikipiki moja katika kutafuta eneo la location ambapo wangetakiwa kufanya wao shooting ya video yao.
Ndio. Ilikuwa ni nyimbo gani?
Ilikuwa ni nyimbo ya wengine ni vijijini.
Ah, okay.
Wengine vijijini. Ndivyo ninavyoifahamu kwa namna hiyo.
Ndio.
Lakini nilipopata taarifa hizi kwa kweli nimejisikia vibaya.
Ndio.
Yaani kuna namna siko sawa. Lakini ninamshukuru Mungu ambaye pia amezidi kutupa ujasiri na nguvu ya kuendelea kuvumilia, kwa sababu pia ni kifo ni sehemu ya maisha ya mwanadamu.
Ndio, ndio.
Na maisha ya Marco, alikuwa Kenya,
Ndio.
akajisikia vibaya na yeye ndo alikuwa akiendesha gari la au wenzie.
Ah, okay.
Baadaye aliwaambia wenzie kwamba anajisikia vibaya, anasikia moyo unauma. Baadaye akapaki gari pembeni, akafunga breki. Baadaye wenzake wakafika sasa kuelewa kwa nini anaumwa au ni wapi amepata shida.
Ndio.
Baadaye wakampatia maji na kusema kwamba anajisikia vizuri, then wakaendelea na safari yao.
Ndio.
Baada ya kuendelea na safari yao alijisikia tena vibaya, ndipo hapo alipochukua hatua ya kusema kwamba anarudi nyumbani kwa ajili ya kwenda kucheki uchunguzi wa afya yake. Aliletwa katika hospitali ya Bugando na kupimwa na kujulikana kwamba ana tatizo la moyo. Kumbuka kwamba hakuwa anaumwa.
Hapana.
Hakuwa anaumwa, lakini mara baada ya hapo alipimwa na madokta akajulikana kwamba alikuwa ana shida nyingine ya moyo.
Ndio.
Akapigwa transfer kwamba aweze kuelekea katika hospitali ya Jakaya, hospitali ya moyo Dar es Salaam.
Ndio.
Ndipo alipokwenda kufanyiwa matibabu na baadaye aliambiwa kwamba moyo wake umetoboka, hivyo anatakiwa kufanyiwa operation. Na ile operation alifanyiwa siku ya juzi. Na baada ya hapo saa 7 alitoka akalazwa kwenye vitanda vya wagonjwa kawaida, lakini ilipofika na saa 7 na Marco alitutoka. Na ratiba iliyopo rasmi sasa kwamba ni mazishi yatafanyika nyumbani Kahama na ni siku ya Jumapili.
Ah, Jumapili hii hapa.
Ni Jumapili hii hapa. Na hivi tunavyoongea msafara wa mke wake pamoja na ndugu zake huko jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kusafirisha mwili kuweza kufika eneo la Kahama.
Hii ni Gospel Plus mtazamaji, na tukuambie tu kwamba tutaendelea kukuletea habari na updates news zote ambazo zinaendelea kuhusiana na msiba huu uliotuuma na umekugusa hata wewe. Ilikuwa miongoni mwa shabiki wa nyimbo za Zabron Singer.
Akiwemo pia miongoni mwa waimbaji walioko katika kikundi hicho ni Marco Joseph ambaye amepoteza maisha, lakini tuseme tu kwamba Mwenyezi Mungu aipokee roho yake na kuilaza mahali pema peponi, kwani wote sisi njia yetu ni moja hiyo. Endelea kufuatilia Huduma ya Ukombozi TV kwa update zaidi juu ya msiba huu, na hata Jumapili pia tutakuletea mubashara kile ambacho kitakuwa kinaendelea. Mtazamaji, mimi ni Imani Michael Enoch Akio, MC Tony.